Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kwenda kushiriki na tumerudi salama, lakini pia tumerudi salama na ushindi. Sema kweli matayarisho ya muda mrefu toka uongozi wa awamu iliyopita tulikuwa tumejipanga na hawa vijana kwa muda mrefu. Kwenye maendeleo au mafanikio yoyote hamna lifti wala njia ya mkato, ni kwenda kwa ngazi. Kila hatua ndio inasaidia mafanikio zaidi. Mimi niseme tu ombi langu kwa Watanzania, matayarisho ya hizi timu yana gharama kubwa, yana gharama kubwa ambazo zinasababisha hata baadhi ya mipango mingine tukaiahirisha. Ni vizuri tuungane kwa pamoja. Natoa wito kwa makampuni, mashirika mbalimbali yaweze kutusaidia. Hatutaweza kufanya lolote la msingi kwenye mpira au michezo yoyote kama hatutakuwa tumeanzia kwa vijana.
Ulipata nafasi ya kukutana na rais wa CAF ambaye alihudhuria mashindano haya ya Under 17. Pengine kutwaa ubingwa huu kama rais wa CAF amepokeaje?
Kwanza rais wa CAF amezungumza kwanza ubingwa ni kitu kingine, lakini na jinsi watoto walivyomfurahisha, amefurahi sana na ametoa agizo kwa rais wa CECAFA kwamba ni vizuri mfano wa Tanzania ukaigwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu hizi na zinaweza kufanya vizuri, na ndio ukombozi pekee wa timu za Afrika. Lakini pia amesisitiza kwamba timu za Afrika zinafanya vizuri kwenye mashindano ya vijana, lakini zinashindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya wakubwa kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mkubwa wa umri. Kwa hiyo bado amesisitiza kwamba mashindano yote yanayokuja tuhakikishe kwamba tunasimama kwenye kuheshimu umri na kuhakikisha kwamba tunaleta umri ambao unastahili. Tusiende kushindana, tuende kwa ajili ya maendeleo. Ndio kitu kikubwa ambacho amesisitiza hicho.
Asante sana.
Hawa vijana ni wako kwenye timu ya under 17 ingawa na umri wa under 16 sasa hivi. Kwa hiyo watakuwa wako kambini sambamba na wale wa Ngorongoro Heroes ambao baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema Serengeti Boys ya mwaka jana ya Gaboni hawajui iko wapi. Ngorongoro Heroes ndio ile Serengeti iliyokuwa Gaboni. Kwa hiyo tutaenda nao, wataenda kwenye under 23 na hao watapanda. Kwa hiyo ni kama nilivyosema kwamba ni daraja, tunapanda ngazi. Mwaka huu tunarudi tena kwenye mashindano ya shule za sekondari na shule za msingi kuweza kupata wengine. Kwa hiyo watakuwa wanapishana hivyo hivyo, wanaenda mpaka watakapofika senior team. Lakini kitu kikubwa tunaviomba vilabu ambavyo vitawachukua, ambavyo vitawasajili, vihakikishe wanacheza. Tutaweka sheria ambayo itasaidia katika wale ambao watakuwa wamesajiliwa katika timu ambazo hawatapata nafasi, angalau kuwa na sheria ya kuwatoa kwa mkopo kwenye timu nyingine ambazo watapata nafasi ya kucheza.